Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi nina furaha kufanya kazi nanyi na ninawashukuruni sana kwa mapokezi mazuri watu wa Arusha. Asubuhi na mapema nilianza ofisini kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mapokezi yake yamenipa nguvu kubwa na ninajiona leo nina uwezo wa kukimbizana hata mpaka saa 1 jioni kwa sababu ya namna nilivyopokewa. Ndugu zangu, ninawapongezeni sana kwa kuweza kushiriki tukio hili muhimu na la kihistoria. Hapa historia imeandikwa. Miradi hii tuliyoweza kushuhudia inasainiwa na wakandarasi watatu pamoja na consultant wa kwenda kutupa miongozo namna ya kufanya miradi kwenye maeneo waliopewa. Ni tukio muhimu sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoupiga mwingi. Ni asubuhi moja tu zaidi ya bilioni 7 tunaona namna anavyoenda kuzileta Arusha. Hii ni asubuhi ya leo tu kwa maeneo haya machache. Kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais amedhamiria kumtoa ndoo mama kichwani, sisi kama Wizara ya Maji, ninaongea kwa niaba ya waziri wangu, tumesema hatutakuwa kikwazo, na ndio maana nimeweza kuongozana na wakurugenzi wawili, mmoja kutoka ndani ya wizara na mwingine kutoka kwa wakala wetu wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA akimwakilisha DG. Tunafanya haya yote kwa mashirikiano makubwa tukiwa kwenye mwamvuli wa wizara inayoongozwa na kiongozi wetu Juma Hamidu Aweso. Tunafahamu namna ambavyo tumeweza kufanya mageuzi makubwa ndani ya wizara na tunaendelea. Changamoto za hapa na pale ni sehemu ya kufanikisha. Haiwezekani ukaserereka tu hivi hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwanzo mwisho bila kupitia changamoto. Changamoto hufanya hata akili ifanye kazi vizuri, uweze kufikiri vizuri, kutafakari na kujipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa wakandarasi ambao mmepata fursa ya kuweza kusaini mikataba, kwanza ninawapongeza kwa kupata hiyo fursa, lakini tuna mategemeo makubwa nanyi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mzee Jandwa hapa amesema yuko tayari kupambana na changamoto, lakini kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati. Hilo ndio jambo tunalolitarajia kwa wakandarasi wetu, na Mheshimiwa Rais ameshatuongoza mara kadhaa kuhakikisha tunawapa kazi wazawa na wazawa waweze kufanya kazi nzuri wao wenyewe kwa kujisimamia na sisi kwa kuwasaidia kusimamia, lakini kuhakikisha tunawalipa kwa wakati. Miradi hii ambayo tumesaini, tutajitahidi kadri tunavyoweza kupata fedha tulipe kwa wakati ili iishe kwa wakati, kwa sababu lengo ni kuona kwamba miradi inakamilika, wananchi wanapata maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais, hachoki. Jana tumemwona hapa Arusha kutwa nzima bila kuchoka, na leo anaendelea na kazi. Kwa hiyo tunasema maji ni uhai, maji ni uchumi, maji hayana mbadala. Tunapongeza jitihada zake za kuona anaboresha shughuli za bandari na maji yanaingia kila mahali. Kwa hiyo hata katika kuboresha shughuli za bandari, sisi kama Wizara ya Maji hatutakuwa kikwazo. Tutahakikisha mahala maji yanapohitajika tuweze kuyafikisha ili malengo yake makubwa ya kuendelea kuleta maendeleo kwenye nchi hii, akiwa mwanamke wa kwanza kuwa raia namba moja, tutafanya kazi usiku na mchana, shughuli za kiuchumi kuhakikisha zinafanikiwa kwa kupeleka maji kwenye maeneo hayo kwa wakati. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa swala hili la bandari na maji yanakatiza kila mradi. Ikiwa ni swala la kiuchumi, viwanda vyote, maji ni lazima na hayana mbadala.
Siku hii ya leo niseme tu kwamba Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, inafanya mambo makubwa sana kwenye mkoa wetu wa Arusha. Ukienda sekta ya elimu, katika miaka miwili ya awamu ya sita tumepata zaidi ya bilioni 26 kwenye sekta ya elimu. Sekta ya maji ukijumlisha na mradi wa maboresho kwenye jiji la Arusha na maeneo yanayozunguka mpaka kwenye wilaya za Arumeru na Monduli, zaidi ya bilioni 800. Mradi ule mkubwa ni bilioni 520 zaidi na miradi hii. Ukienda sekta ya afya zaidi ya bilioni 116 kwa ujumla wake. Ukienda barabara leo unaweza kutoka Ngorongoro kwa kilomita 49 za lami, lakini Mheshimiwa Rais ameelekeza na kwenye bajeti ya mwaka huu tumesomewa kilomita 22 za nyongeza kutoka Sale kuja chini zaidi, na bado kuna kilomita 23 za kutoka Mto wa Mbu kwenda Engaruka. Kwa tuna kilomita karibu 50 zingine mwaka huu wa bajeti. Lakini ukienda na sekta zingine utakuta mambo makubwa yamefanyika kwenye mkoa wetu. Ndio maana sisi Arusha tukisikia Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita wanaweka juhudi zingine kubwa za kuongeza mapato, pamoja na kuwepo maswali. Kwa mfano kwenye swala hili la bandari, sisi Arusha kwa haya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anayofanya na serikali ya awamu ya sita, tunaunga mkono juhudi zote zinazofanywa na serikali. Tunaamini kwa utaratibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jukumu lake la kwanza kuu ambalo tunasimamia ni maslahi mapana ya umma, na tunajua hakuna eneo ambalo maslahi hayo yatawekwa rehani. Ndio maana tuna umakini mkubwa tunaposikia watu wanapiga kelele, kejeli, kashfa na matusi sehemu zingine, sisi tunadhani kuna jambo, kwa sababu kwanza tunawatizama watu wenyewe wamechomekea vizuri, wanaonekana wana akili timamu. Kwa hiyo inatutafakarisha kwamba kuna jambo lingine. Mimi mheshimiwa, na mimi niseme ni declare interest. Engineer hapa Mary Prisca dada yangu, na anajua kwamba mimi napenda sana mpira, napenda mpira sio magoli. Kwa hiyo mimi ni mshabiki wa Simba. Ingawa mwenyekiti wangu wa chama mkoa akisikia haya, lakini lazima tukubali kwamba mwaka huu Yanga wamefanya vitu vyao msimu uliopita. Kwa hiyo ukweli ubaki kuitwa ukweli. Na mimi nitashangaa sana kama kuna mtu anaweza asikubali kwamba Mama Samia na serikali ya awamu ya sita inafanya kazi kubwa. Sasa raha ya mambo haya,